Popote utakapoenda lazima hilo ulifahamu. Tunao maadui wa aina mbili. Adui wa aina ya kwanza ni yule wa ndani na adui wa aina ya pili ni yule wa nje. Ukiona maisha yako yanakwama, unapambana, unatoka jasho, unapigana huku na kule, unatafuta connection, lakini bado unaona ngoma ni nzito, lazima ujue nyuma kuna kitu kinachokuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Narudia tena. Ukiona kwenye haya maisha unapambana, unapigana, unatafuta kwa bidii na kwa juhudi zako zote, na una malengo na maono pia ya kufika mahali kwenye maisha yako, we sio mvivu, haulali, unamuomba Mungu, unasali kanisani tunakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuomba unaomba, kufunga unafunga, ikiitwa mifungo unafunga, kukiitwa kutoa unatoa. Umekuwa ni mwaminifu, fungu la 10 huachi kutoa. Unapambana kwa kadri uwezavyo kutafuta kazi, kufanya kila kitu ili mradi uchomoke, lakini bado ngoma iko pale pale, mambo hayaendi. Lazima ukiona hivyo ujue nyuma kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu mimi ninaamini kila mmoja Mungu anapenda afanikiwe.
Amina.
Na Mungu kama mjui, Mungu amekuita ili akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu kama angekuita ili uende mbinguni, sasa hivi ungeshaenda mbinguni mazima. Siku ile tu umempokea Yesu, ilibidi uagwe uende wapi? Mbinguni. Baada ya Yesu kuwa amekuokoa na akakuacha hapa duniani, kusudi lake ni ili akubariki.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa 10, sura ya 12 pale, Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia toka kwenye nyumba ya baba yako na jamaa zako ili nikakubariki. Kwa tunaona Mungu anamtoa Ibrahimu, anamfuata Ibrahimu kwenye nyumba ya baba yake, anamchomoa hapo ili mradi tu aende akambariki. Kwa yeyote ambaye Yesu amekupa wito na ukaitika na sasa umeokoka na mbinguni hujaenda, Yesu anataka kubariki. Sema amina.
Amen.
Lakini ziko platform ambazo Mungu ameziachilia. Ninapoongelea baraka sio hela tu peke yake. Baraka ziko za aina mbali mbali kwa vitu ambavyo unataka Mungu akutendee kwenye maisha yako. Viko vingi. Lakini unapokuwa sasa kwenye kupambana kwako, kwa sababu Mungu abariki mkono wa mvivu, tunafahamu hilo.
Amina.
Hata kama neema ipo bado Mungu atembei na wavivu. Mungu anataka pamoja na neema yake aliyoiachilia juu yako bado ufanye kazi kwa bidii, bado uwe na bidii katika kupambana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi kusema neema ipo hata kama nisipokuwa na bidii mambo yataenda. Hapana, unapingana na Biblia na Mungu hakubaliani na wewe.
Amina.
Hata kama neema imeachiliwa hatakubariki.
Amina.
Kwa sababu Mungu haubariki mkono wa mtu mvivu.
Amina.
Lakini kuna wale watu sio wavivu, wamepambana, wanajitahidi kwa kadri anavyoweza ili atoke, lakini bado mambo yanawezekana ama mambo yanaendelea kuwa magumu. Sasa kuna ufunuo Mungu amenipa hizi siku tatu zilizopita. Sema amina nzuri.
Amen.
Nimesema kabla tujaenda shukrani lazima nikupatie faida hapa.
Amina.
Na Mungu akusaidie.
Amina.
Ukiona unapambana kwenye maisha na kutoka unashindwa kutoka, kuna vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu viwili, ama kuna watu ama kuna roho, whatever vyovyote utakavyopenda kuita. Okay, ngoja niwaite maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu adui ni mtu asiyekutakia mafanikio.
Amina.
Kuna yule mtu hakupendi, lakini kuna yule ni adui yako. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Tunapoingia kwenye swala la adui, manake ni mtu sasa anayesimama kupambana na wewe. Lakini tunapoongelea habari ya mtu ambaye hakupendi, anaweza kawa hakupendi na pambani na wewe. Kwa tofautisha watu wanaokuchukia na maadui zako. Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Kwa kwenye haya maisha kuna watu wanatuchukia na kuna watu wanapambana na sisi. Sasa wale wanaotuchukia sio maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine hawatupendi na sio maadui.
Amina.
Sasa napotaka niguse ni hawa wanaopambana na wewe. Unapambana utoke na wao wanapambana usitoke.
Amen.
Sasa tunao maadui wa aina mbili ambao Yesu amewataja kwenye Biblia.
Amina.
Na leo nataka nikutajie.
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Ukiona mambo yako hayaendi, lazima ujue hapa unapambana na nani na inakuwaje, unawezaje kupambana ili ushinde, ili uweze kuchomoka. Kwa sababu kwenye haya maisha bila kupigana vita ukashinda hakuna ushindi.
Amina.
Yeyote mnayemuona ameshinda leo, yeyote mnayemuona amefika mahali leo, kuna vita amepigana.
Amina.
Sika kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Angalia hata wale matajiri waliofanikiwa baadaye wakafa ama wakaja wakarithisha mali zao kwa watoto wao.
Zile mali ziliharibika.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu wamepokea ambavyo hawakupambania.
Amina.
Kwa hawajui namna ya kuvilinda na kuvitunza.
Amina.
Mwisho wa mwisho wameviachia na vimeharibika.
Amina.
Lakini wale waliopambana wanajua kwamba nimefika hapa kwa mapambano. Kwa hata kama anapokuwa amepata bado haachi kupambana.
Amina.
Lakini wale waliokabidhiwa wapambani kwa sababu hawajui kwamba mtu amefika pale kwa sababu ya kufanyeje, ya kupambana. Gusa mtu mmoja mwambie, haya maisha unataka utaki, lazima upambane. Na usipopambana lazima kuna watu watapambana na wewe. Kama sio watu, shetani atatumia watu.
Oh yes.
Lazima utapambana ili uweze kuchomoka.
Amina.
Narudia tena, yeyote mnemwona amepenya leo amefanyeje? Amepambana. Gusa mtu mmoja mwambie lazima upambane. Sasa kuna maadui wa aina mbili. Nimesema watu wanaokuchukia wanawezekana wasiwe maadui zako. Wanakuchukia tu. Unajua vile mtu anaamua tu asikupende, sema amina.
Amina.
Alafu wewe usikupendwa na watu wote, wewe sio hera bwana. Hata Mungu mwenyewe kuna wanaompenda na kuna wanaofanyeje? Wanaomchukia. Kwa akili yako siwekeze kwa wale wanaochukia, akili yako iwekeze kwa wale wanaokupenda.
Amina.
Lakini pia Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna maadui. Sasa adui ni nani? Adui ni yule anayepambana na wewe.
Amina.
Ama anapambana na mafanikio yako. Huyo ni adui. Na maadui wako hivi, anaweza kaonesha na kupenda na ni adui yako. Sema amina.
Amina.
Bora yule anayekuchukia amekuonesha uso wake kwamba anafanyeje? Anakuchukia, hakupendi tu. Tofauti na huyu ambaye anaweza akaonesha na kupenda, lakini kumbe anapigana vita na wewe usiku na mchana kuhakikisha haufanikiwi. Ndio maana watu wengi mnashangaa, kupambana unapambana, kutoa unatoa. Msemo wa Christina Shusho anasema mbegu nimefanyeje? Nimepanda. Na mafuta nimemiminiwa, lakini kuvuna kumefanyeje? Kumegoma. Kwa adui ni yule mtu ambaye anapambana na wewe usiweze kufanikiwa. Sasa kuna maadui wa aina mbili kwenye haya maisha. Kuna adui wa ndani na adui wa nje. Kwenye haya maisha tunapambana na maadui wa aina mbili. Ningetamani uandike kwa sababu hivyo maisha yako yalivyo. Hakuna mtu ambaye atamani kufanikiwa hapa. Hakuna mtu ambaye hapambani kufanikiwa hapa. Lakini kama unapambana alafu unakutana upinzani, niamini unao maadui. Mimi wanapambana na mimi hata hela sina. No. Yesu alianza kupambana naye toka utotoni, hata kuongea hajajua. Lakini tayari walianza kupigana naye vita. Kwa hahitaji uwe na hela ndo vita ianze. Wanaweza kuanza kupambana na wewe hata kabla hujawa na kazi. Kwa sababu tayari wanajua nyota yako itafika wapi. Kwa kama unaandika, andika tunao maadui wa aina ngapi? Aina mbili. Popote utakapoenda lazima hilo ulifahamu. Kwenye haya maisha lazima uwe na maadui, unataka au hutaki. Sasa tunao maadui wa aina mbili. Adui wa aina ya kwanza ni yule wa ndani na adui wa aina ya pili ni yule wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama tunaelewana hapa. Twende kwenye kitabu cha Zaburi. Nitakuonesha sasa, Mungu akusaidia akufunulie ili nguvu yako sasa uiwekeze wapi haswa kupambana. Kwa sababu kama Daudi asingemshinda Goliati, angeuona ufalme, ingekuwa ni historia kwake. Samsoni kama asingemshinda simba, asingekuwa Samsoni huyu tunayemwongelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa lazima upigane vita ushinde, ndipo utakapoonekana. Zaburi 55 kuanzia mstari wa 12 anasema, kwa maana aliyetutukana si adui. Sasa utakamata, kuna kitu nataka ukielewe hapa. Anasema kwa maana aliyetutukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti iwapate ghafla na mashuke kuzimu, washuke kuzimu wangali hai, maana uovu u makaoni mwao na katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa mtunga Zaburi anasema Aliyepambana nami sio yule adui niliyemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuambia kuna maadui wa aina ngapi? Aina mbili. Kuna yule wa ndani na huyu wa nje. Sasa hapa adui tunayemwongelea, adui hapa Ayubu, no sorry, mtunga Zaburi hapa Daudi anayemwongelea ni adui wa wapi? Wa ndani. Anasema heri angekuwa ni yule mtu anayenichukia aliyenifanyia haya, ningevumilia. Angekuwa ni adui yangu ninayemjua, ningefanyeje? Ningevumilia. Lakini yule mtu tunayekula pamoja, tuna mashauri, manake ni umarafiki hao wanashauriana, sema amina. Na wanasema tunaenda nyumbani mwa Bwana pamoja.
Amina.
Sika kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Anasema lakini huyo ndiye aliyeniinukia. Unajua manabii Mungu husema nao kwa namna tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi saa nyingine Mungu asemi na sisi kwa sauti, anasema na sisi kwa mifano.
Amina.
Kwa anapokuonesha mfano tayari unajua hapa anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Sema tena amina nzuri hapa.
Amen.
Mathayo 10:36. Mathayo 10:36. Unaombewa, umepakwa mafuta, unafanya kila unachoweza, lakini bado unashangaa ngoma inakataa. Na unazidi kujiahidi, unasema iko siku nitainuka, lakini muda unaisha. Mathayo 10:36 anasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Soma hapo, unaipenda hiyo. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nimesema adui ni mtu gani? Adui ni yule anayepambana na wewe usifanyeje? Usifanikiwe. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mika 7:6. Mika, kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 6. Ninapita. Bwana Yesu asifiwe. Mika 7 mstari wa 6. Kwa kama unaona unapambana upone, unashindwa kupona, ndugu yangu, anza kuangalia hapo unapoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapambana kuchomoka, unaona uchomoki, hapo hapo ulipo. Anayekupiga ngumi hayuko mbali na wewe, yuko karibu na wewe.
Amina.
Acha kutafuta mchawi wa Sumbawanga, mchawi yuko nyumbani kwako. Mchawi ni wale watu wa karibu yako. Na leo Mungu awafunue katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amina yako imelala.
Amina.
Nataka wakati tunaenda kumshukuru Mungu, vitu fulani kwa maisha yako Mungu awe amekuondolea katika jina la Yesu.
Amina.
Mika 7 mstari wa 6 anasema, kwa maana mwana amwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa kushindana na mwanamke kushindana na mavwaye. Sasa hii sijui Kiswahili kimekaaje hapa. Anaongezea anasema, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Soma hapa anasemaje?
Mika sura ya 7 mstari wa 6 inasema, kwa maana mwana huaibisha babaye,
Mwana anamwaibisha nani? Babaye. Kwa aibu tunaiona kwa baba, kumbe anaisababisha ni nani? Ni mwana.
Na binti huondoka asishindane na mamaye,
Binti naye anaenda kushindana na nani? Na mamaye.
Na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavuaye.
Hivyo hivyo. Tutaelewa siku nyingine. Sema amina.
Amina. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake wenyewe.
Jamani, Biblia inasemaje? Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Sika kuna mtu anakamata neno hapa.
Amen.
Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Na nimekuambia adui ni yule anayepambana na wewe usifanyeje? Usifanikiwe. Kwa kama unaona unapambana kwenye maisha yako kuchomoka, unashindwa kuchomoka, jua nyumbani mwako tayari kuna maadui.
Amina.
Na ninapoongelea nyumbani mwako usiende kuanzia kwenye kanyumba kako kwako kamoja unakoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa naongelea habari ya karibu yako.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana hapa.
Amen.
Hapa habari anazoziongelea ni zile za karibu yako. Leo Mungu atakusaidia ujue ni wapi pa kuwekeza nguvu kupigana vita yako ili upate kuishinda katika jina la Yesu.
Amen.